Sekta ya mifugo nchini imeendelea kutokufanya vizuri na kukidhi matarajio ya jamii ya Watanzania na wafugaji, ikiwemo kushindwa kufikia kiasi cha uzalishaji kinachotosheleza nchi, kuuza nje ya nchi na kuwa na vyakula vitokanavyo na mifugo. Kufuatia hali hii, wadau wa mifugo wanakutana jijini Arusha kujadili na kupitia mchanganuo wa watendaji kazi kwenye sekta ya mifugo kwa upande wa afya za wanyama zinazokwamisha sekta ya mifugo kutokufanya vizuri na kusababisha kuwepo kwa ombwe kubwa. Mkurugenzi wa huduma za mifugo Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Profesa HEZIRON NONGA, amesema sekta ya mifugo inakabiliwa na changamoto nyingi, hivyo mkutano huo utabainisha changamoto kuanzia mifugo inavyofugwa, aina ya ulishaji wanayolisha au ni aina gani ya huduma za afya za wanyama zitolewazo kwa mifugo.
Tuna mikoa 26 Tanzania bara. Ni mikoa 12 tu ndiyo ina madaktari wa mifugo. Mikoa 14 walisha staafu au wengine walishahama kwenda kufanya shughuli zingine. Kwa maana hiyo kwamba huduma ya afya ya mifugo katika ngazi ya mikoa ni mikoa 12 tu ndio inatolewa. Mikoa mingine haipo. Katika ngazi za halmashauri tuna halmashauri 184 Tanzania bara. Halmashauri 80 kati ya hizo hazina madaktari.
Kwa upande wake, afisa rasilimali watu kutoka Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO, Dr. Moses Ole Nesel, amesema mkutano huo uliofadhiliwa na FAO unajikita katika kuangalia rasilimali watu haswa kwenye afya ya wanyama, mifugo na wanyamapori kutokana na kuwepo matukio ya mwingiliano wa magonjwa mapya baina ya viumbe hivyo.
Kuna magonjwa kama kimeta ambayo wanaita anthrax, kuna ugonjwa kama kutupa mimba brucellosis na mengine mengi. Kwa fikiria kwamba kwa kuangalia mkakati wa kujenga uwezo wa watumishi wenyewe ambao ndio hasa wanahusika kwenye kuzuia magonjwa haya kwa wanyama pori, lakini kwa mifugo na kwa binadamu ni muhimu.